Eneo. Lakini kimsingi huyu jamaa aliyeuliwa ni jirani yangu, anaishi na watoto wake wawili, hana mke, nadhani walishatengana, lakini kwenye familia yake yeye ndo baba, yeye ndo mama. Na hata wakati anatoka saa 2 usiku watoto ndo wamemwamsha, sema baba anaenda kazini. Asubuhi sasa watoto ndo wananiambia tumemwamsha sisi wenyewe baba aende kazini, lakini kumbe tungekuwa tunajua kwamba ndio kwamba anaenda kumaliza uhai wake, hata tusingemwamsha. Kwa hiyo kimsingi watoto wamemwamsha baba yao aende akajitafutie riziki, lakini ndio hivyo, uhai wake ndio umekatwa.
Lakini kwa siku za hivi karibuni umewahi kusikia ugomvi wowote au aliwahi kukwambia chochote kuhusiana yeye na bosi wake?
Kwa ufupi, mimi jirani yangu niseme kama ndugu, sijawahi kuona tukio lake la aina yoyote. Kwanza ni mcheshi, ni mtu anayependa kuongea na watu vizuri, sawa, eh? Lakini kiukweli mimi nimesikitika na imenihuzunisha, kwa sababu kilichonihuzunisha ni ile familia ambayo ameiacha. Hana kauli mbaya na mtu, sawa, eh? Kwa kweli imeniuma.
Huyu aliyeuawa anaitwa nani?
Jina kidogo limenitoka kwa sababu ni mtu ambaye amehamia hivi karibuni kwangu, ana kama miezi miwili mitatu, lakini anaishi na familia yake watoto wawili kama nilivyosema hapo awali.